Swali lingine ambalo nimeweza kuulizwa lilikuwa ni swali kuhusiana na kwamba mtoto anakuwa anacheza katika upande upi na anaonyesha jinsia gani. Kuna baadhi ya maneno ya watu wazee wetu wa zamani ambayo yalikuwa yanatumika kwamba ukiona mtoto anacheza upande wa kulia ujue ni mtoto wa jinsia ya kiume, au kuna wengine wanasema kwamba ni mtoto wa jinsia ya kike. Sasa kifupi ni kwamba huwezi kujua jinsia ya mtoto au kwamba kuna baadhi ya wengine wananiuliza kwamba wao watakuwa wamebeba mapacha au la. Kifupi ni kwamba unapokwenda kwa daktari au mhudumu yoyote wa afya, hauwezi kwenda kwake kama mganga wa jadi. Mganga wa jadi anaweza akazungumza kitu ambacho si sahihi, lakini mhudumu wa afya, daktari au nesi au mkunga, unapomuuliza swali lazima afuate zile facts au ukweli kuhusiana na hicho kitu. Sasa kifupi ni kwamba kwa dalili tu hauwezi ukafahamu kwamba hii ni dalili ya jinsia ya kike, kama ile video nyingine ambayo niweza kuelezea. Kama hujaweza kuipata unaweza ku click suggestion hapa. Kwa hiyo huwezi kujua jinsia ya mtoto kwa kuangalia mtoto anacheza vipi au anacheza upande upi au side ipi ni ambapo kunakuwa na high movement ya huyo mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo kifupi ni kwamba unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unapokuwa kwa mfano wewe ni mjamzito na unahitaji kufahamu kwamba una mimba ya jinsia gani, kwa maana kwamba labda una single, kwa maana kwamba una single intrauterine pregnancy, kwamba una mtoto mmoja au una tunasema kwamba twins. Sasa ili uweze kujua kwamba una twins na ni twins wa aina gani, kuna wengine wanauliza maswali kwamba anataka kujua kwamba ni twins aina gani, ni identical. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba huyu twin au twin ni kwamba ni twin ambao wanafanana au ni twin ambao wakuto kufanana au jinsia ya mtoto kabla hujafanya ultrasound. Kwa hiyo kifupi ni kwamba unachotakiwa kufanya ni kwamba unapokuwa na maswali kama haya unajiuliza kichwani kwamba una twin wa aina gani, kwamba ni wale identical au ni hao wengine ambao sio identical. Unachotakiwa kufanya ni kwamba katika kipindi fulani cha ujauzito unaweza kaenda hospitali au kituo cha afya chochote, iwe ni public au private, na ukafanya ultrasound. Unapofanya ultrasound, yule mtaalamu wa ultrasound kama yuko vizuri anaweza kujua kwamba twin ambao utakwenda kujifungua ni twin ambao watakuwa wanafanana au twin ambao unaweza kujifungua watakuwa ni twin ambao hawafanani, au pia na jinsia zao zikoje. Lakini pia kuna swali ambalo linakuwa linaulizwa na huwa linaleta tunasema kwamba linaleta contradiction, ni kwamba mtu nakuta ameenda kufanya ultrasound na akaambiwa kwamba ana mtoto ambaye ni wa jinsia ya kike, lakini mwisho wa siku anakuja kujifungua mtoto wa jinsia ya kiume, na mara nyingi huwa inaleta wakati mwingine collision kati ya baba na mama wa yule mtoto, kwa sababu mama anapokuwa ameenda kufanya ultrasound analeta taarifa kwa mume wake, na matokeo yake ni kwamba zile taarifa zinakuwa zinakinzana kwamba uhalisia wa kitu kilichopo. Tutoe mfano, kwa mfano unakuta baba alikuwa anapenda mtoto wa kiume, lakini alipoenda kufanya ultrasound mke wake akaona kwamba ni kweli amebeba mtoto wa kiume, lakini mwisho siku ambayo anakuja kujifungua akajifungua mtoto ambaye ni wa kike. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba huwa inaleta collision kati ya hao wazazi. Yaani kifupi ni kwamba unapokwenda kufanya ultrasound, lakini unapokwenda kufanya ultrasound unatakiwa kutambua mtu anayefanya ultrasound wakati mwingine anaweza kawa ana errors ambazo zipo. Hii ni kutokana tu na uzoefu na ubobezi wa hiyo ultrasound. Kwa hiyo unapokwenda kufanya ultrasound unaweza kupata majibu yote ambayo yanakuwa na uhakika. Lakini pia kuhusiana na jinsia, ukilinganisha na side ambayo mtoto anacheza, hiyo kitu hamna ukweli wa hiyo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kwamba unaweza kuenda kufanya scanning. Kuna baadhi ya mfuatiliaji wangu mmoja aliweza kuniuliza hilo swali na akaweza kucomment kwamba kinachotakiwa ni kwamba ukafanye scanning ya ultrasound katika wakati sahihi. Nishawahi kuzungumzia kwenye baadhi ya video nyingine kwamba unachotakiwa unaweza kufanya ultrasound kuanzia miezi 5 kwenda juu, maana yake wiki 20 kwenda juu, na kujua jinsia ya mtoto. Na unaweza kufanya sehemu tofauti tofauti, kwa sababu kuna zile errors na kuna wakati mwingine tunaangalia pia na uzoefu wa mtu ambaye anafanya ultrasound. Kwa mtu ambaye hana uzoefu sana anaweza kupa majibu ambayo si sahihi, lakini kama yuko na uzoefu ambao umejitosheleza, mwisho wa siku anaweza kupa jibu ambalo ni sahihi. Lakini pia kujua kama nilivyosema kwamba una mapacha au la, huwezi ukajua kwa dalili tu. Ni ndio kwamba wakati mwingine dalili zinaweza zikawa ziko exaggerated, kwa maana kwamba ukilinganisha kwa mfano kama ulikuwa una mimba yako ya kwanza ushaijifungua, utakuja kuona kwamba mtu kwa baadhi ya kina mama wajawazito dalili zao wanapokuwa na mapacha, zile dalili zinakuwa exaggerated, kwa maana kwamba zinakuwa sio sawa na zile ambazo akiwa na single, kwamba na single Fetus kwenye mfuko wake wa uzazi. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa ambacho tunatakiwa kufanya ili kuwa na uhakika wa haya mambo ni kufanya ultrasound katika wakati ambao ni sahihi, na utapata majibu ambayo ni sahihi kwa wakati ambao ni sahihi. Yaani pia kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako na kutolea maelezo ya kutosha. Lakini pia kama utakuwa unahitaji kuna kitu nizungumzie, unaweza ukaniambia na nikakizungumzia. Lakini pia usikose kunifuatilia na kushare taarifa hizi na wenzako ili waendelee kujifunza zaidi kuhusiana na ujauzito, lakini pia na mpango kuhusiana na kwamba kama umejipanga kuwa na ujauzito, mambo gani uweze kufanya, unaweza kuniuliza na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu maswali yako.